Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Hans Media? Niko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea hivi sasa mara tu baada ya kikosi cha Simba kumalizana na mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Gaborone kule nchini Botswana, na mchezo huo kumalizika kwa wao kushinda goli 1-0, goli ambalo limetiwa kimiani na Elie Mpanzu, cross iliyotoka upande wa kulia aliko Shomari Kapombe. Lakini ukiachilia mbali hivyo, kubwa kuliko ni kile ambacho kinasemekana kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids, inavyosemekana mpaka hivi sasa hawezi kuja na kikosi, yeye ameshukia kule nchini South Africa ambako ndiko kwao, mara baada ya kutaka kuianza safari ya kuelekea nchini kujiunga na klabu ya Raja Casablanca ambayo inashiriki ligi kuu kule nchini Morocco. Kwa hivyo mpaka hivi sasa tunapozungumza ni kwamba kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids sio mnyama tena, yeye ni kocha mpya wa Raja Casablanca ambayo inashiriki ligi kuu soka huko nchini Morocco. Kuondoka kwa Fadlu ni pigo kwa wanalunyas, ambapo nimeona nikifuatilia taarifa na comment za wanasimba kunako peji yao akisema kwamba hili limewauma, kwani Fadlu ndiye ambaye amewasajili wachezaji asilimia kubwa na wachezaji wengi ni pendekezo lake. Watu wengi wakijiuliza itakuwaje kwa mwalimu Fadlu ambaye yeye ndiye amewaleta wachezaji wale, akija kocha mwingine, je, ataweza kuwatumia wachezaji hao ambao wamesajiliwa na kocha mwingine ambaye ni Fadlu Davids? Ni swali ambalo kila mwana Lunyas, kila mwana Simba anaweza akawa anajiuliza hivi sasa. Lakini pia kubwa kuliko ni kwamba kocha Miguel Gamondi ambaye ndio kocha mkuu wa Singida Black Star, inavyosemekana huenda akajiunga na kikosi cha Simba Sports Club, kwani Simba tayari wameshatuma ofa ya kwanza kwa ajili ya kumhitaji, ambapo kwa upande wa kocha Gamondi yeye kuvunja mkataba na Singida zinahitajika dola 25,000 ili aweze kuvunja mkataba na kujiunga na Simba Sports Club. Lakini taarifa za awali zinasema kwamba bado Singida wenyewe wanasema wana matumizi makubwa msimu huu na kocha Miguel Gamondi, kwa hivyo hawako tayari kumwachia. Lakini hapa shughuli kubwa ama shughuli tunamwachia Fadlu Davids, tumsikie yeye kama yuko tayari kujiunga na Simba, basi ni kitendo cha kuvunja mkataba kwa kuwalipa Singida Black Star takriban dola 25,000 za Kitanzania ili aweze kuterminate mkataba huo na kujiunga na wanalunyas mabingwa na timu kubwa ambayo inawakilisha vizuri kimataifa nchi ya Tanzania. Kwa hivyo mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe kupitia Hans Media ni kwamba kocha Miguel Gamondi ndiye inayosadikika kuwa mrithi wa Fadlu Davids. Wale wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Fadlu Davids kama pendekezo lake la kwanza watakuja kutumiwa na mwamba wa mzee wa mtoto kautaka Miguel Gamondi, pila sakapanchi, pila ambalo limeitakatisha wananchi Young Africans kwa kipindi kirefu, pale ambapo yeye, kumbuka, huyu ndio kocha ambaye aliwafunga Simba goli 5. Kwa hivyo ule mwarobaini wa kuifunga Young Africans uko mikononi kwa Miguel Gamondi, na kama Simba watafanikiwa kuipata saini yake, basi mimi naweza nikasema kwamba Simba itakuwa wamepata mali, wala wasichoshwe kwamba wakadhani kuondoka kwa Fadlu ni anguko kwao kwa msimu huu. Hapana, kwani wana kikosi kikubwa ambacho kinaweza kuwafikisha nchi ya ahadi, lakini kinahitaji kocha mwenye uzoefu na experience ya kutosha. Kwa hivyo Miguel Gamondi kwangu mimi ni moja ya kocha ambaye anastahili kuja kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Wana Lunyas, kaeni tayari kumpokea Miguel Angel Gamondi kama kocha mkuu wa timu yenu. Viva wana Lunyas, Vimba Sports Club. Endelea kuikumbatia sanjari kabisa Galaxy Media. Endelea kuikumbatia sanjari kabisa Hans Media kwa taarifa hizi za kimichezo. Bye bye.